Yes. And everybody who wants to leave a party is free to leave a party and go to another party. Ama ni namna gani wenzangu? Yeah? Na mimi nawashukuru kwa kulinda chama yenu. Na sisi hatuna vita na mtu. Tunalinda sisi chama yetu. Na wale ambao hawataki waende kule wanataka kwenda kwa amani. Eh? Hakuna haja ya kusumbua watu wale wengine. Eh? Tuwe na amani jameni. Eh? Eh? Polisi wako na shughuli nyingi, sio kuja hapa kujaribu kusumbua watu. Eh? Eh?
Na watu wanakufa Kilifi.
Eh? Eh? Alafu mko hapa kunyang'anya watu chama yao. Mnawanyang'anya kwa nini? Eh? Eh? Kila mtu ako na haki yake. Na hiyo na sisi tunataka kulinda haki yetu. Hatuna haja na mabanda, hatuna haja na nini, hatuna haja ya kusumbuana na mtu. Tulinde tu haki yetu. Haki yetu. Ama ni namna gani?
Ndio hivyo.
Yeah. Na nawashukuru.
We mpenzi mtazamaji, karibu sana katika channel hii ya Nyamira Hot TV. Na kuambia mambo yanazidi kuiva huku wakati tunazidi kujongelea karibu katika mkutano ambao tunasema ni maandamano ambayo yanafaa kuja kufanywa wiki ijayo tarehe 2, ambapo Raila Amolo Odinga kiongozi, na tunajua kwamba kina Kimani Ichung'wah wamekuwa wakisema kwamba Raila Amolo Odinga na brigade mzima yake ya Azimio imekuwa ikikuwa funded na Uhuru Muigai Kenyatta. Je, kuja kwa Uhuru Muigai Kenyatta katika public kwa kuweza kufanya kuzua au kuweza kutafuta suluhisho katika mgogoro ambao uko kati ya Kanini Kega na Jeremiah Kioni, kwa sababu Kanini Kega tunajua kabisa yeye na Sabina Chege waliweza kujiunga na umrengo ule mwingine ambao ni wa Kenya Kwanza, ambapo Kenya Kwanza Kanini Kega anasema kwamba wao ndio walimsaidia akaweza kuingia pale katika EALA, na hivyo hii leo mtulio na maskari wameweza kujaa pale katika headquarters za Jubilee, na wale askari Uhuru mwenyewe aliweza kutoka pale nyumbani na kuweza kufika pale na kuwakataza, huku akizungumza na baadhi ya members ambao walibaki Jubilee akisema kwamba kile ndio kitu ambacho kimeweza kuwasaidia kushikana, ili kwa sababu wale ambao wanataka kununuliwa kwa pesa kidogo waweze kuenda tu, hana tatizo, kwa sababu chama ni cha wale ambao wanaitwa loyalist, na wataweza kushikana mpaka mwisho ili kuona kwamba taifa hili la Kenya limeweza kusonga mbele, taifa alijaweza kuharibika au alijaweza kupata mtafaruku yoyote ile. Ni swala ambalo tutakuwa tunafuatilia kwa kina, lakini kwa sasa tuna kwamba je, kutokezea kwa Uhuru Muigai Kenyatta kuna ashiria lolote kwamba serikali ya William Ruto sasa hivi itaanza kukumbwa na misukosuko au tabu itazidi kuonekana? Lakini iwapo kama ni sasa hivi umeweza kufika katika channel hii na bado hujasubscribe, kulike, kushare na comment, na kusihi uweze kufanya hivyo ili tuweze kusonga hatua baada ya hatua. Ni hayo tu kwa sasa, mpaka wakati mwingine, zidi kutuonesha upendo kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.